E bana, mambo vipi? Shwari. I hope you good. Hii hapa ni EastAfricaRadio. Big shout out to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. E bana, siku ya leo tumeamka na story ambayo inamuhusu mwanamke mwenye ushawishi pamoja na kuwa na wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwa anakamata namba 1 au namba 2, kwa sababu namba hiyo wote wamegongana kuwa na followers wengi kwenye mtandao wa Instagram. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, kama umefuatilia kwenye Insta story zake, amecharuka sana kuhusiana na issue yake, watu kumzungumzia zaidi mtoto wake. Umeona bana, taarifa zinadai kuwa kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa ambayo ipo sasa hivi inasema yule mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto, Dylan, ambaye alizaa na msanii Diamond Platnumz, inasemekana ni mtoto wa rapper Billnass. Billnass ndo taarifa zinadai hivyo. So Hamisa amemind kinoma noma baada ya kumfikia taarifa hizo na akaachia ujumbe mzito na kukemea kuhusiana na swala hilo kwenye Insta story yake. Hapa na nukuu kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto kwenye Insta story yake kuhusiana na hiyo issue. Yaani, sipendi mtu aongelee mtoto wangu. Sipendi, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi kuelewa watu wazima wanakaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama alikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana, naombeni mumwache kijana wangu. Hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu mimi, sio mtu wa kuropoka wala muongeaji. Chonde chonde tusijeonana wabaya. Yaani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please mwacheni mwanangu, please naombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi, naombeni mdili na mimi na sio mtoto wangu. Wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Yaani mtoto wangu mie, nyie ndo mumpangie baba, nyie kama nani haswa? Yaani binadamu mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasiowahusu. Hakuna mwanamke asojua baba mtoto wake hata siku moja. Labda kama nyie huko kwenu ndo tabia zenu. Komeni tena, mnikome na mtoto wangu. Shobo zenu pelekeni huko mlipowazoea. Kila siku nasemaga sitaki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi. Sitaki mazoea ya kifala mimi. Upumbavu wenu pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Alimaliza hivyo Hamisa Mobetto kwenye Insta story zake akiijia juu taarifa hiyo. By the way, sio taarifa nzuri sana kuzizungumzia watu kuzipa kipaumbele kwenye mitandao ya kijamii kama hivi. Aliyakuwa baba yake inajulikana kabisa ni Diamond Platnumz, na pia inaweza kawa inaharibu mahusiano ya rapper Billnass pia kwa mke wake Nandy akisikia taarifa kama hizi. By the way, tutamtafuta zaidi Hamisa Mobetto hata kwa njia ya simu au Billnass na yeye kuhusiana na hizi taarifa zinazodaiwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imeshika kasi sana usiku wa kuamkia leo. Mimi naitwa Shineda himself. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya EastAfricaRadio, facebook.com/EastAfricaRadio, Twitter @EARadiofm.